Na wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Busia wamelalamikia kupanda kwa bei ya mafuta hadi shilingi 215 kwa lita, huku wakiapa kuwa wataendelea kuingia taifa jirani la Uganda kununua mafuta aina ya petroli kwa bei nafuu ya shilingi 205 kwa lita. Wakizungumza mjini Busia wakiongozwa na mwenyekiti wao wa wadi ya Burumba Protas Okello, wamesema kuwa bei ya mafuta aina ya petroli katika mji wa Busia nchini Uganda ni shilingi 205 kwa lita ikilinganishwa na shilingi 215 katika mji wa Busia, Kenya. Hivyo basi watalazimika kuchukua bidhaa hiyo nchini Uganda iwapo serikali haitachukua hatua ya kuteremsha bei. Aidha, wahudumu hao wametangaza kuongezeka kwa bei ya usafiri wa pikipiki kufuatia ongezeko la bei ya mafuta, huku wakimtaka rais kuingilia suala hilo.
Katika industry ya bodaboda tukaafikiana ya kwamba tunaenda kupandisha nauli yetu kwa wale wateja wetu ambao huwa tunawabeba. Town service tunaiweka kwa shilingi 100 kutoka kwa shilingi 50 kwa sababu mafuta bei iko juu na watu wetu wameshindwa jinsi wanavyoweza kujimudu, maana wanalipa loan, wanataka wasomeshe watoto, na unapata pikipiki kwa siku inatumia lita 3. Ukipiga hesabu lita 3 kwa hiyo shilingi 212, 215, unapata pengine hata kwa siku huwezi fikisha hiyo pesa.
Pesa tunayotumia kwa mafuta kwa siku ni mingi kushinda tunayorudi nayo kwa nyumba, na watu wa loan pia wako na sisi, na tumeamua kuanzia leo town service itakuwa shilingi 100 ili pia sisi tupate kuweza kusomesha watoto, tulipe nyumba na tuweze kulesha hata mabibi zetu.
Bodaboda tumeshindwa kupeleka watoto shule kwa sababu hali ya uchumi. Ile pesa tukipata inaishia kwa mafuta. Unaweka mafuta ya 400 unapata shilingi 500. Unataka kulipa watu credit, unataka kulipa mdozi na unataka watu wako wakule. Ulipe nyumba na kila kitu. Haya mambo yametuchosha.
Na bei ya Uganda mafuta ni shilingi 205, na sisi hapa nakunywa shilingi 200 na shilingi 15 na mapeni juu. Sasa hatuelewi, wengine wetu tunalalamika sana, kwa nini mafuta inapita Kenya ikiingia Uganda na sisi mafuta tunanunua bei kali na Waganda huko wananunua bei ya chini.
Mheshimiwa Samoei Ruto, tunakuomba, wakati ulikuja ulikuwa unasema bottom bottom, lakini saa hii ni bottom bottom. Yaani tulikuwa tunaimba wimbo ambayo hatujui. Tunaomba serikali yetu, msipoangalia mambo ya mafuta kuanzia leo, tunafulaga pikipiki zote ambazo ziko katika Busia County kukunywa mafuta wapi? Mafuta wapi?
Wawekezaji katika sekta ya maji wameomba serikali kuu na ile ya kaunti kutilia mkazo uchimbaji wa